Rahisi kuingia kwenye vishawishi, lakini zaidi madhara ya vitendo vya ukatili ni kupata wahitimu wasiokuwa na sifa na vigezo, na hivyo kushindwa kukidhi matokeo tarajiwa wanapoingia katika ajira na katika soko la nchi yetu, hata katika soko la kimataifa. Na tukasema hapana, tukae na nyie ili mpitishwe, ili muone kwamba wigo wenu wa majukumu ya kutekeleza ni pamoja na kutokomeza vitendo vya ukatili kwenye maeneo yenu, ili mnaowazalisha sasa wawe kweli ni wale tunaowatarajia, ili watoe mchango kwa taifa letu. Na kwa nini tumeanza na nyie wakuu wa vyuo? Ni kwa sababu katika matabaka na makundi yanayoathirika kwenye jamii za wanavyuo, wahanga mara nyingi ni wanafunzi, ingawa zipo kesi baadhi kwamba na watumishi pia huwa wanaathirika, lakini pia kuna watoa huduma kwenye maeneo yetu. Kama hapa kwenye eneo la Profesa Deodatus kuna kampuni za kuhudumia wafanya usafi, kila kitu hapa. Sasa hili dawati linalenga kuwalinda wote wanajamii ndani ya vyuo, wawe ni wageni wakuja na kuondoka, wawe ni wafunzi, watumishi na watu wote. Lengo ni kuwa na jamii isiyokuwa na ukatili. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana wakuu wangu wa vyuo? Kwa hiyo tukasema tuanze na nyie ili muelewe mawanda haya, na nia ya serikali ya awamu ya sita ni kuwa na tasnia ya elimu isiyokuwa na vitendo vya ukatili wala unyanyasaji kwa walengwa wote ndani ya jamii, lakini ikiwezekana na hata katika jamii inayozunguka, kwa sababu dawati likifanya kazi kwa umakini na inavyopaswa na kwa kuzingatia mwongozo litakuwa kimbilio. Na kwa nini tumegatua madawati kwenda kila maeneo? Sio kwamba tuliamini jeshi letu la polisi, lakini tuliona wigo wa kupambana na ukatili, kudhibiti vitendo hivi na taarifa sahihi kupatikana kwenda kwenye vyombo vyenye mamlaka ya kushughulikia ni mfinyo na waathirika wanakuwa wengi. Tukasema hapana, sasa tuanzishe mifumo hii ndani ya taasisi husika na iwe na wajumbe au waratibu wa madawati wenye sifa na wajumbe wa madawati wenye sifa na vigezo vinavyotakiwa. Ninasisitiza hilo kwa vyuo, waratibu mliowateua na mtakaowateua kwa vyuo ambavyo bado havijaanzisha dawati, teueni watu waadilifu, teueni watu wacha Mungu, teueni watu wazalendo, teueni watu wanyenyekevu, watunza siri, kwa sababu matendo ya ukatili yanahitaji usiri. Mathalani ni mwadhiri namfanyia ukatili mwanafunzi. Sasa mratibu asipokuwa mtunza siri, mcha Mungu, mvumilivu, mzalendo, ataegemea upande wa fanya kazi mwenzake na wanafunzi watazidi kuwa wahanga. Tunawaomba kuwa vyuo, teueni watu wenye sifa na vigezo stahiki, kuanzia mratibu mpaka wajumbe. Na kama ilivyoelezwa awali, nyie mtakuwepo kwa siku ya leo, waratibu wa madawati watakuwepo kesho. Ni matumaini yangu kwamba mmeteua watu kwa kuzingatia mwongozo, na watu mtawaelekeza wote wawepo kama nyie mlivyokuwepo, ili na wao wapate mafunzo, na mimi nitasema nao, kwa sababu lengo ni kuboresha haya madawati yafanye kazi. Sio tu kuwa na mratibu na wajumbe wanakutana, hapana, lazima kuwe na unyumbulifu. Lazima madawati haya yanafikika. Kwa kuwa vyuo myawezeshe madawati haya, ama kwa rasilimali zenu au kwa kushirikiana na wadau. Myawezeshe kwa misingi wawe wanafikika kwa mifumo ya mawasiliano, wawe na simu, wawe na email mahususi ambapo mtu anaweza katuma tukio la ukatili, kuwepo na dawati nani suggestion box ambapo mwenye funguo ni yule mratibu. Lakini pia hao waratibu na wajumbe waendeshe elimu ya Kutokomeza matendo ya ukatili kwa wanafunzi na wanajamii ndani ya vyuo husika. Na ndio maana kesho tunawataka ili tuwape elimu sahihi na misingi ya kuzingatia. Sio tu unakaa unasubiri matukio ya kujia, lazima mweke mifumo thabiti na hao waratibu na wajumbe waaminike na wawe wanafikika kwa mwanajamii yoyote ndani ya taasisi husika, kwa sababu lengo la kuanzisha huu mfumo na kugatua kusogeza kwenye taasisi za elimu ya juu na elimu ya kati ni tuweze kushughulikia matendo ya ukatili na unyanyasaji kwa wakati. Mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa? Kwa ni wasii mkayasimamie. Hatuwezi kuwa tunazalisha jamii ya Watanzania ambao wamekatiliwa au watu hawatakuwa na tija huko waendako na wataendeleza yale yale matukio ya ukatili kwa wengine. Nyie wote ni mashuhuda, mmomonyoko wa maadili umeongezeka. Kuna mambo ambayo sio utamaduni na mila na desturi za Tanzania na yanakiuka sheria na taratibu za nchi hii, yameingia miongoni mwetu, yameingia kwa vijana na watoto wetu. Na watoto na vijana wanapatikana kwenye taasisi mnazoziongoza. Sasa lazima elimu iongezeke ya kuwakinga dhidi ya madhara hayo, kwa sababu hayo madhara hayo pia yakiendelea ni sehemu ya ukatili. Ukatili upo mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni vyema kuandaa vyema watoto wetu wawe waadilifu, waepuke na vitendo hivyo vya ushoga na usagaji na mengineyo ambayo sio sehemu ya utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo tunapoongelea masuala ya ukatili ni uwanda mpana, na ni wasii tujikite kwenye elimu, tuelimishe kila kijana, kila mwanachuo, kila mwanajamii kwenye eneo la vyuo ajielewe na ajitambue, ndipo ataweza kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa za matukio ya ukatili na unyanyasaji unaweza kuwa unaendelea kwenye maeneo ya vyuo vyetu. So lengo kama nilivyosema, tunataka tuzalishe wataalamu wenye tija, wabobezi na weledi ambao hawajaathirika na waje kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Sasa nitumie wasaa huu mbele yenu kutoa rai kwanza kwenu ambao bado hamjaanzisha madawati ya kisheni, mnayaanzisha. Na leo hii mteue waratibu, kwa sababu kesho nitakutana nao. Kwa hiyo kama umehudhuria hapa kesho hamna mratibu, hatutaelewana. Hatuwezi kuwa tunapoteza rasilimali za serikali na wadau na tunakuja hapa alafu mambo hayatokei. Kwa hiyo kama umekuja hapa umeshajifunga, yaani kama hujatiwa kisha unaleta hapa, kesho nikutane nao. Lakini la pili, nitoe wito kwa vyuo vyote vya elimu ya juu na elimu ya kati nchi nzima kuhakikisha wanaanzisha dawati la jinsia kwenye vyuo vyao. Mwongozo wa uanzishaji, uendeshaji na ufuatiliaji wa dawati la jinsia wa mwaka 2021 unapatikana. Tulisambaza kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kwenye vyuo vyote nchi nzima. Lakini pia upo kwenye website ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo hakuna mkuu wa chuo, hakuna uongozi wa chuo ambao utasema umeshindwa kuanzisha dawati la jinsia kwa sababu tu hawajui taratibu. Taratibu ziko hadharani. Ninajua na natambua kuna vyuo vimeenda mbali zaidi, mpaka vimekuwa na directorate za jinsia, mpaka vimekuwa na sera za jinsia na zinazolenga kupambana na ukatili. Lakini pia serikali tumejazilizia kwa kuhakikisha sasa na mfumo thabiti ambao vyuo vyote nchi nzima mtapimwa kwao kwa kuhakikisha unafanya kazi na vitendo vya ukatili na unyanyasaji vinatokomezwa kabisa katika vyuo vyetu. Sasa baada ya kusema haya, sitaki mimi kuwa mwezeshaji. Nilichotaka ni kufikisha ujumbe huu, na nimetumwa na viongozi wangu kuja kuongeza uzito kwamba serikali tunamaanisha kuhakikisha tunatokomeza vitendo vya ukatili kwenye tasnia ya elimu.